Sayyiduna Ibrahim alayhi salam alipomchukua Sayyidatuna Hajar pamoja na mwanawe Sayyiduna Ismail akawapeleka katika mji wa Makka, mji mkavu, hakuna watu wanaoishi hapo, hakuna maji, hakuna chakula. Sayyiduna Ibrahim anamwacha Sayyidatuna Hajar na mtoto mchanga Sayyiduna Ismail, amwambia mimi naenda. Sayyidatuna Hajar anamshangaa, waenda wapi? Umetuacha sehemu ambayo kwamba hakuna chakula, hakuna maji. Allahu amaraka bihadha? Sikiza swali aliloliuliza Sayyidatuna Hajar, amwambia Allahu amaraka bihadha, Allah ndio alokuamrisha hilo, Allah ndo alokutuma utuelete hapa, Allah ndo alokuamrisha hilo. Amwambia naam, Allahu amarani bihadha, naam, Mwenyezi Mungu ndo aloniamrisha hilo, Mwenyezi Mungu ndo alonituma nifanye hilo. Nini alichokifanya Sayyidatuna Hajar? Ama nini alichokisema Sayyidatuna Hajar radhiallahu anha? Mwanamke ambaye kwamba alipambika na sifa ya yaqini na dhana njema kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, alimwambia maneno mawili, idhan la yudayyuna, ikiwa Mwenyezi Mungu ndo amekuamrisha hilo, basi hatatutupa, hatatuacha. Angalia yaqini kwa Mola wake, hakuna maji, hakuna chakula, hakuna hata watu wanaoishi hapo, yote yatatoka wapi? Lakini maadamu Mwenyezi Mungu ndo alokuleta hapa, kama kulivyopatikana maji kwengine, hata hapa yatapatikana. Kama kulivyopatikana chakula kwengine, hata hapa kutapatikana. Kama kulivyokuwa miji kwengine, na huu pia utakuwa mji. Nenda, idhan la yudayiuna, Allah hatatutupa sisi, hatatuacha. Nini kilichotokea? Sayyidatuna Hajar anakwenda Safa na Marwa kutafuta maji, mtoto analia kwa kiu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachimbua chemchemu chini ya miguu ya Sayyiduna Ismail alayhi salam, Zamzam, ambayo kwamba mpaka leo iko na waende mamilioni na mamilioni ya mahujaji wote watakunywa na watabeba. Ikapatikana Zamzam. Maka ukawa mji, na sio mji wa kawaida, ukawa ni baladullahi alharam, ukawa ummul qura, mama wa miji mingine yote. Halitoshi hilo, kukapatikana Alkaaba, likajengwa nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale. Haitoshi, Mwenyezi Mungu akajalia vifua vya watu vikawa vinatamani kwenda kule, afidatan minan nasi tahwi ilaihim. Yote haya yalipatikana kama matunda ya nini? Ya husnu dhann, ya dhana njema aliyokuwa nayo Sayyidatuna Hajar kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Bali Mwenyezi Mungu akafanya takhlidi, akadumisha dhikra na ukumbusho wa Sayyidatuna Hajar mama yetu radhiallahu anha, alipokuwa anakwenda Safa na Marwa kutafuta maji, ikawa ni moja katika shaair za ibada ya umra na haji. Leo ukienda kufanya ibada ya umra, ukienda kufanya ibada ya haji, ni mpaka ufanye Safa na Marwa, ufanye sa'i kati ya Safa na Marwa. Nini asli ya sa'i katika Safa na Marwa? Ni mwendo wa yule mwanamke ambaye kwamba ni mja mwema wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliyomdhania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa mazuri.